Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Na wasiwasi kwamba labda tutapoteza watalii, watapungua, hawatopenda kulipa hizi. Yaliyotokea ni kinyume chake. Idadi ya watalii imeendelea kuongezeka hadi leo tunapozungumza. Kwa mara ya kwanza Zanzibar mwezi uliopita tumeingiza zaidi ya watalii 100,000 kwa mwezi. Na tukienda na spidi hii, maana yake kuipata watalii milioni 1 kwa mwaka itawezekana. Kwa hiyo ilikuwa ni hofu tu iliyotengenezwa na watu ambao hawataki kulipia. Lakini ukweli umedhihirika kwamba wala haikuathiri. Watu wanaendelea kuja, watu wanaendelea kuipenda Zanzibar, na sisi tunafaidika na fedha hizi kwa sababu tunazo pesa zote, faida tunayoipata tunaingiza katika kuwasaidia wananchi wanyonge kwenye huduma tunazotoa ndani ya nchi. Kwenye hospitali zetu za wilaya tunalipia huduma kwa fedha tunazozipata kwenye hii inbound travel insurance. Kuhusu swala la rushwa, ni kweli tuliahidi tutapambana na rushwa, na katika ahadi hiyo tumeunda ZAECA, na nataka niseme rushwa iko zaidi katika maeneo mawili. Moja ni manunuzi na pili ni utoaji wa huduma. ZAECA wamefanya kazi nzuri. Sasa hivi tunavyozungumza, sijui kama kuna wizara au idara ZAECA hawajafika. Kila penye manunuzi ZAECA wapo, wanataka kujua utaratibu, wanataka kujua mambo kama yamekwenda sawa sawa. Na wafanyakazi wa serikali wanajua, wengi wao wameshaitwa na kuhojiwa ZAECA. Kwa hiyo kazi inayofanyika juu ya mapambano dhidi ya rushwa ni nzuri, tutaiendeleza, tutawapa nguvu ZAECA zaidi ya kushughulikia masuala ya rushwa, lakini kubwa zaidi, ukiacha manunuzi, kuwe kuna utaratibu mzuri wa kudhibiti rushwa kwenye utoaji wa huduma. Watu wasilipishwe kwa huduma ambazo wanatakiwa kupata. Bandari ya Mangapwani. Ni kweli kwamba bandari ya Mangapwani haitokuwa tu bandari ya mafuta, ni bandari jumuishi. Maana yake kutakuwa kuna bandari ya makontena, kutakuwa kuna bandari ya mafuta, kutakuwa kuna bandari ya nafaka kama ile nilozungumzia awali, kutakuwa kuna dry dock ile ya kukarabati meli, alimradi itakuwa ni fully fledged multi-purpose port. Kwa hiyo hatuna shaka kwamba pale tutajenga ule sasa pale Mangapwani Bumbwini, ule utakuwa ni mji wa bandari. Maana hatuzungumzii bandari sasa, tunazungumzia mji wa bandari. Ndani yake kutakuwa kuna free economic zone, kutakuwa kuna export processing zone, kutakuwa kuna mambo mengi ya kiuchumi katika eneo lile ambalo yataifanya uchumi wa Zanzibar ukue kupitia kwenye bandari ile. Na moja katika maeneo hayo ni uhifadhi mkubwa wa mafuta. Hii nchi yetu ya Tanzania inazungukwa na nchi nyingi sana ambazo zinaagiza mafuta kutoka nje. Ukiwa na uhifadhi hapa, hakuna haja mafuta yatoke Fujairah na Dubai na Singapore, yanaweza katoka Zanzibar maadamu mmejenga uhifadhi wa kutosha. Hilo ndio lengo letu. Kuhusu daraja la Mkokotoni hadi Tumbatu, nadhani utafiti utaonyesha ile economic benefit. Maana huwezi kujenga bandari daraja refu kama hakuna tija ya kiuchumi. Lakini tunacho uhakika tuliokuwa nao ni kwamba kutakuwa kuna daraja la Chwaka kuunganisha ile eneo la Chwaka, yani mkoa wa Kusini Unguja na mkoa wa Kaskazini Unguja viunganishwe bila kupitia mjini. Hilo lipo kwa sababu kuna economic benefit kubwa pale tumeshaiona. Lakini vile vile daraja la Uzi, kandarasi yuko njiani, yuko kazini sasa hivi anajenga daraja la Uzi. Kwa hiyo hili la Tumbatu Mkokotoni hili tutasubiri kwanza tuone faida za kiuchumi, tupate taarifa yake kabla hatujalitolea kauli. Lakini hayo mawili niliyosema, Uzi, Chwaka, hayo yako mbioni kujengwa ili tuweze kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakuwa zaidi. Ajira 350,000 zinatoka kwenye maeneo gani? Kwanza tuelewane kwamba ajira hizi si maana yake serikalini. Ajira hizi maana yake kutakuwa kuna baadhi za serikali, kutakuwa na baadhi za sekta ya viwanda, kutakuwa na baadhi ya wajasiriamali tutakaowawezesha, iwe wavuvi, iwe wakulima wa mwani, iwe wajasiriamali wanaofanya biashara ndogo ndogo, tutakaowawezesha. Makundi mbalimbali tutakayowawezesha Kutengeneza ajira za kuendesha maisha yao ndio lengo. 350,000, tuna matumaini tutafika huko. Kuhusu matibabu, kwamba sasa hivi daktari mmoja anahudumia watu 6,000 na ilani inasema moja kwa 3,100, tutaweza au vipi? Nataka niseme moja ambalo pengine nitakuwa sijalizungumza. Bima ya afya kwa wote itakuwa ndio ufumbuzi wa jambo hili. Kila Mzanzibari awe na kadi ya bima, achague anapotaka kwenda kutibiwa. Kwa hiyo sisi tutakachokuwa tunafanya, tunaweka mfuko wa huduma za afya ambao utakuwa unamlipia kila Mzanzibari. Hana haja mtu kwenda lazima hospitali ya serikali. Tukianza hili, kutakuwa kuna hospitali nyingi za binafsi zinaanzishwa ambao watakuwa wanalipwa kwa kutoa huduma kwa kila Mzanzibari mwenye kadi ya bima. Hilo ndio lengo. Tukifika hapo, mimi sina shaka kwamba hii daktari mmoja kwa watu 3,000 itawezekana, kwa sababu sio kwamba kila mtu ataenda hospitali za serikali. Kusema kwamba tutaongeza idadi ya madaktari kiasi hicho haitakuwa kweli, lakini mzigo utapungua pale ambapo kila mtu anaweza akatibiwa kwenye hospitali yoyote, iwe ya serikali au ya binafsi, pale mzigo utapungua. Kwa hiyo sina shaka hili litawezekana, na nataka nikuhakikishieni tutakapoingia tu kwenye awamu inayofuata, moja ya mambo muhimu ni kuseti mfuko wa afya ili ipatikane bima ya afya kwa wote. Sasa hivi bima ya afya inatolewa kwa wafanyakazi wa serikali na vikundi vikundi vya wajasiriamali. Tunataka kila mtu awe na bima. Itatusaidia sana kupunguza msongamano katika hospitali zetu, lakini huduma itakuwa bora zaidi. La mwisho ni kuhusu viwanda. Sekta hii imesahaulika, anasema, na kwamba tuna mkakati gani. Kwanza nataka niseme kwamba hatujaisahau. Ndio maana sasa hivi tuna industrial parks. Ukienda Dunga, nadhani mmefika Dunga. Ukifika Dunga sasa hivi tumeshatengeneza eneo la viwanda, tumeshaweka miundombinu yote. Kuna barabara zimepita mule ndani, kuna maji yako pale yameshajengwa matangi makubwa ya maji, kuna umeme umeshafika pale. Tunahitaji tu watu waje waanzishe viwanda na wameshaanza. Kuna viwanda kadhaa viko pale, tutaendelea kushajiisha viwanda viongezeke. Upande wa Pemba kuna eneo la wapi pale panaitwa? Micheweni Industrial Park. Ni matarajio yetu kwamba baada ya muda mfupi tukihamasisha watu watakuja kuwekeza. Kwa hiyo tutaendelea kuhamasisha uwekezaji kwenye viwanda, kwa sababu Zanzibar inaagiza kila kitu kutoka nje. Tunataka kufanya kitu kinachoitwa import substitution, yani badala ya kuagiza vitu tuvizalishe. Leo tunaagiza maziwa, tunaagiza mayai, tunaagiza nyama ya kuku, tunaagiza nyama ya ng'ombe. Kila kitu kinachotumika katika hoteli zetu tunaagiza nje. Kwa nini tusianze hapa? Kidogo kidogo tutafanya hivyo. Nimetoka kuongea na wafanyabiashara leo hii, wananiambia wao wako kwenye textile sector. Anasema akiweka kiwanda cha kuzalisha nguo hapa, ajira zinakuwa nyingi kwa sababu ile ni labor intensive. Kaambia tuko tayari na eneo tunalo, njooni. Na wao kwa nini wanakuja huku? Kwa sababu zile taarifu za Marekani zile, kuna baadhi ya nchi zimepigwa zile, wanatafuta nchi ya kwenda. Tutawakaribisha hapa, waje waweke viwanda vyao hapa, bidhaa zitoke hapa kwenda Ulaya, zitoke hapa kwenda Marekani. Hazitokuwa na taarifu kubwa kama huko walipo sasa hivi. Tutapunguza tatizo la ajira kwa wananchi wetu, lakini tutapata viwanda vingi kama muuliza swali anavyosema. Hii sekta haijasaulika, mikakati ipo, na Mwenyezi Mungu atujalie tushinde, mtaona mambo mazuri katika awamu ijayo. Asante.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.